Okay, tuko na kina nani hapa?
Vibes mushkila.
Mafe, mafe. Kwa majina mimi naitwa Willy manze. Kijana tu kichwa tu ndo bigi na siwezi laumu. Hiyo ni maumbile ya Mungu na bidii ya wazazi kidogo.
Maumbile ya Mungu. Ah.
Mungu akanipea kichwa akashindwa kuifeel na vitu. Imetulia tu hapo tu.
Okay. Sasa tuko ndani ya Wazee Podcast.
Haya tuko ndani ya wazee. Ah, bidhaa tujasema tumetoka Triple XL
Straight out at Triple XL.
Podcast.
Tukasema hapa kwa wazee ndo panabamba.
Wazee akili iko hapa.
Hapa ndio panabamba saa hii.
Unajua hadi wazee nimesikia maneno wanasema hapa. Nimechina mzee mmoja nasikia tu ni knowledge knowledge.
Knowledge, knowledge. Unajua wazee wamesimama mbele ya watu 1000 wewe.
Niliona.
Wewe ukisimama mbele ya watu 1000 unaweza fanya nini?
Nimechili hivi naona mzee Yusufu anafanya fanya tu hivi.
Yeah.
Nikajua huyu ni mzee. Ni mzee.
Wisdom.
Hadi dance ni pole pole tu.
Pole papa. Unajua kwanza aliweka ile ya papa Lolo.
Si ndio hiyo siwache nasikia tu kai yako pale. Papa Lolo. No money no no no.
Rudisha mbali sana.
Hao ni wazee bana.
Wazee waheshimiwe bana. Wazee waheshimiwe.
Hao ni wazee.
Kama hujaona podcast wewe unafaa ushikwe wewe.
Ujaona aje wazee?
Ujaona je fulani hadi naona kuna mtu wa Manio na sema mambo yake. Watu wawili wa Manio wanajitetea na hakuna pali wako. Mimi namwambia hapo kwa wazee ndo panabamba.
Pale unajua hadi nilikuja kuona pia kuongea na wazee ni tricky.
Ni tricky kidogo.
Kwanza Yusufu venye analipuka akisikia kwa kumeitwa Ketoi.
Oh Lord.
Yusufu analipuka pale mambo yake. Jana wajuzi wamepiga show safi pale JKUAT.
Hiyo show ilikuwa, unajua hiyo show hadi nilisikia kulikuwa na madrone. Kulikuwa na drone. Juu the moment unapiga performance yako, si kulikuwa na Coca-Cola. Inamaanisha mafans walikuwa na taste the feeling.
Na unakuanga wise.
Mimi nakwambia hapa kwa wazee ndo panabamba, mnadhani ni mchezo.
Na unajua pia bado kuna msea jarada. Hii ni ya wazee, hii ni ya wazee. Wasi walikuwa washa test the feeling.
Anyway, si tumesema ni tumeshukuru sana hii opportunity, tunajua si rahisi kitu ya kwanza. Sasa wazee tumesema ni asante sana kwa kutuweka kwa hii position na kuja hapa kwenyu.
Lakini sielewi ni aje ni vijana wazee. Walizaliwa wakiwa wazee.
Ni kama unajua,
Kwanza ukiangalia Yusufu ndevu ametoka nazo pale primary.
primary.
Sasa mmesema mademu wapewe pesa wasipewe?
Unajua kwanza msichana ni mtu anafaa akuwe na respect ye mwenyewe. The moment anaitisha pesa, unafaa kujua hii pesa inamsaidia aje ama itampeleka wapi. Juu msichana tuseme amekuitisha gari. Mimi mwenyewe sisi kwetu tuko na nduthi, mimi nitakutolea pia gari.
Msichana akuitisha gari na gari uko nayo sasa ni Futsubishi.
Ni Futsubishi.
Leo unakimbia kimbia hapa pale, usharudi, ashakuitisha gari.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mimi nasema kitu si ya kuongelea, mimi niko na swali. Bana, ukiniitisha pesa, mimi ni babako. Bana, kama mimi si babako usiniitishe pesa bana.
Sikuitishe pesa. Juu by the way, kuitisha pesa pia inaendana na standards zako.
Usiniitishe pesa.
Wewe unakaa tu umeboeka, hauko venye. Sasa mimi hata sijui ndaeka aje.
Msichana anakaa kuwa co-host ya Wazee Podcast.
Anakaa nimekwambia tuko kwa wenyewe. Tuko kwa wenyewe.